Dhuluma za kijinsia zinapoonekana kuongezeka nchini,
People, how many children scream and no one goes.
aliyekuwa naibu jaji mkuu Nancy Barasa, ambaye pia ndiye mwenyekiti wa jopo teule la dhuluma za kijinsia, amebaini kuwa kila mwezi wanawake 40 huaga dunia kutokana na dhuluma hizi, akibaini kuwa tangu mwaka 2016 hadi sasa watu 700 wamefariki kutokana na dhuluma hizo.
As a country, we are losing very many women to femicide, which is an emerging trend. And then we have increased numbers and escalating number of gender-based violence around the country. We are losing about 40 women per month in this country. Between 2016 to date, we have lost about 700 women to femicide. And this is a very, very alarming number.
Kulingana na Barasa, jopo hili limeteuliwa kubaini kiini cha ongezeko la dhuluma hizi, akiongeza kuwa wanaume pia wamekuwa wakiathirika na dhuluma hizi, akitoa mfano wa wanaume kukatwa sehemu zao za siri eneo la Mlima Kenya. Aidha, amedokeza kuwa ulawiti wa wanaume umeongezeka.
And what we are gathering from around the country is that although the people who suffer most are women because of the power dynamics, men also suffer from gender-based violence. They are victims of domestic violence. I was in Central. We come across, I think, in Othaya, where men's private parts are being chopped off by angry wives. That is gender-based violence. That's domestic violence. We are seeing sodomy, very many. What our going around has revealed is there are horrible numbers of sodomy.
Kamishna wa kaunti ya Machakos Josephine Auko akitaka baraza za kijamii zinazokesi dhuluma za kijinsia kuboreshwa ili waathiriwa wa dhuluma hizi wapate haki, akionya wanaoshuhudia dhuluma hizi na kunyamazia, kwani wanasababisha kuzorota kwa kesi hizo.
Kwamba ya kwanza ile system yetu ya nyumbani haitusaidii sana. Tufanyie nini? Ifanyiwe marekebisho na itoke kwa hii sheria ambayo utatutolea hapa. Tuitumie kwa sababu hiyo ndio tumezoea, lakini ikuwe rewired ili iweze kutuhudumia jinsi ambayo inaweza kutusaidia na ikuwe ni ya kisasa, si ni kweli?
Viongozi hao wamezungumza haya katika hafla ya kukusanya maoni ya wananchi kuhusu dhuluma za kijinsia.
Tukienda kuripoti kesi zetu huko kwa police station, na naenda huko kama nimebakwa. Nikifika huko nauliza, "Wewe mwanamke, ni mara yako ya kwanza kubakwa?" Sasa nauliza, ameweka huyo mtu mwanaume ama amesoma? Sema mwana.
As a police man or a woman that is taking my case, you don't have to receive a call from a higher party that hiyo kesi ni yangu, wachana nayo, and you get scared. When you sign for that job, you are given rules and regulations.
Isaac Musyoka, Undugu TV.